Siku ya jana msanii mpya kutokea katika lebo ya Next Level ambayo iko chini ya umiliki wa Rayvanny aliweza kutambulishwa. Sasa habari kubwa ilikuwa ni kwamba Harmonise naye alikuwa anatambulisha msanii wake. Sasa baada ya kuona kwamba huku Next Level kuna kifaa kinatambulishwa, basi Harmonise na yeye ikabidi atweet na kusema kwamba tuwaache kwanza wamalize. Sasa hii kauli yake ikawa imetafsiriwa kwamba amemuogopa Rayvanny, ameogopa ukubwa wa kitu ambacho anaenda kukifanya Rayvanny, kwa hiyo ndio maana akaogopa pia kumtambulisha msanii wake. Huenda asingepata tension kama ambavyo angemtambulisha bila msanii mwingine kuwa anatambulishwa. So hapa tunaona kuna kaudhaifu kidogo, kwa sababu kama umepanga vitu vyako alafu mtu mwingine from nowhere anakuja kukupangulia, huu ni moja kati ya udhaifu ambao unaonekana kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kwa msanii mkubwa kama Harmonise kukifanya inakuwa kidogo hai make sense, na watu wamemchamba kweli kweli, kila mtu ameongea la kwake na nini, lakini huenda ikawa pia ana sababu yake nyingine ambayo ni sababu muhimu na maalum. Lakini mbaya ni vile kuandika ama kutweet na kusema kwamba acha wao wafanye kwanza, sisi tutafanya baadaye. Ni heri angekaa kimya tu, halafu tukaona anakuja kufanya siku nyingine. Lakini hii ya kuweza kujiexpose na kusema kwamba amini kuwa mention watu kwamba wao waonekane ndio wamemsababisha yeye kufanya hicho alichokifanya, ama kutomtambulisha msanii wake kwa sababu msanii mwingine ametambulishwa, inaonyesha ni udhaifu kwa kiasi fulani hivi. Lakini pia huenda ikawa ni ushujaa kwa namna moja ama nyingine pia. Sasa hebu drop comment yako wewe kwa mawazo yako, unadhani kilichokifanya ni ushujaa ama ni uoga? Tukutane next time.